Mbunge wa jimbo la Mpanda vijijini Suleimani Kakoso ameishauri halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kuangalia na kigezo cha ulevi wanapotoa ajira kwa madereva kutokana na gari nyingi za serikali kuharibiwa na madereva wanaoendesha gari hizo wakiwa wamelewa.
Naomba nikukabidhi funguo hii na sensa hii kwa ajili ya kutoa huduma ndani ya halmashauri. Asante.
Na hapa ni makabidhiano ya gari la kubeba wagonjwa ambalo limekabidhiwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Tanganyika na mbunge wa Mpanda vijijini Suleimani Kakoso kisha kulikabidhi kwa wahusika kwa ajili ya kuanza kutumika. Baada ya makabidhiano hayo, mbunge Kakoso alitoa neno kwa madereva walevi ambao wanatajwa kuwa chanzo cha magari mengi ya serikali kuharibika, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Shabani Juma akiahidi kulisimamia gari hilo ili lifanye kazi iliyokusudiwa.
Muombe mkurugenzi, tunapata magari halmashauri zote nchini, asilimia kubwa gari za serikali zinaharibiwa na madereva. Madereva wamekuwa sio waaminifu, wanaendesha magari wakiwa wamelewa. Tulileta gari jingine na tukafanya sherehe kama ya leo eneo lile la Karema, tukabidhi lile gari, halijachukua muda mrefu likapata ajali ambayo hata uwezekano wa gari lile kutengenezeka halina uwezekano tena. Ninawaomba sana watumishi, muitumie dhamana ya kwenu vizuri. Na Mheshimiwa DC, mahala pale ambapo tunapoweza tukaona kwamba kuna umuhimu wakati ajira zinapotolewa na kigezo cha ulevi kiwemo kiwekwe kwenye kigezo cha kuajiri kwenye maeneo ya sekta ya usafirishaji, hasa kwa madereva. Madereva wetu wanamaliza magari ya serikali, asilimia kubwa wanayatumia vibaya. Kuna uzembe upo mkubwa mno.
Jambo la msingi ni kulitunza gari hili ili liweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Tutahakikisha tunampa dereva ambaye yuko makini, ambaye anaweza kuifanya kazi ya kuhudumia wananchi wa Tanganyika. Na kimsingi tutahakikisha gari hii inafanya kazi zilizokusudiwa. Hatutegemei kwamba gari hii ikute tena inabeba mkaa. Hapana, gari hili kwa ajili ya kubeba wananchi waliougua.
Wakati akitoa neno la shukurani, mwenyekiti wa halmashauri ya Tanganyika Hamadi Mapengo amesema wako tayari kuwachukulia hatua madereva wanaokiuka sheria na kutumia vibaya magari ya serikali, huku mwenyekiti wa CCM wilaya ya Tanganyika akiwataka madereva kutimiza wajibu wao.
Mimi na mkurugenzi kupokea gari hii na nikiri kuendelea kupokea magari mengine yaliyokuja kipindi cha nyuma na yale ambayo umetuambia yatafika, sisi tupo tayari kuyapokea na kuyatunza. Na pia maelekezo ambayo yote yametoka hapa, mimi kwa niaba ya Mheshimiwa madiwani tunaenda kuyatekeleza mimi na mkurugenzi. TO yupo ambaye anasimamia vyombo hivi, afisa utumishi wewe upo kwa ajili ya kuwasimamia watumishi hawa pamoja na mkurugenzi. Mimi na madiwani kazi yetu ni baraza la kutoa hukumu kwa wataalamu hawa. Tumeaswa sana kuhusu namna tunavyotunza ya magari na kadhalika, hakuna asiyejua katika usia huu. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, mimi na madiwani, magari haya ambayo umeyaleta kipindi cha nyuma na haya ambayo leo umeleta hili na mengine unayoendelea kutuletea, nikuhakikishie kwamba tutayatunza na pia tutatoa adhabu kwa yule mtumishi, hasa madereva ambaye atakwenda tofauti ama kinyume na malengo ya serikali na mambo ambayo tumefikiria iende ikafanye hiyo gari.
Kuna magari yamepaki kwa ajili ya oili, yaani kumwaga oili gari linapaki. Lakini kuna madereva wengine gari limepaki kwamba betri haina. Kwa hiyo anaamua kushinda anasoma gazeti kwamba shida ni betri. Mheshimiwa Mbunge amesema watu wa namna hiyo tunani jaribu kuangalia mbele ya safari tuonapokuwa naomba tuweke nayo matangazo. Mimi huwa nashindwa kuelewa. Ukiangalia ni masharti tunayo magari ya kutosha angalau kwa kiasi chake. Lakini kwa nini nimepaki ile gari? Kama ile gari limepaki kwa sababu kilomita zimeisha, maana yake toka ifanyie service. Service ni shilingi ngapi? Kwa hiyo dereva naye anakubali kukaa nje ya kazi, kuja gari kwa sababu hela ya service. Jamani, kila mmoja alipo ndo kwenye ofisi yake. Kila mmoja azunguka kwenye urefu wa kamba yake.
Ukisema kwamba kuweka betri kwa sababu ndio size yani hasara mpaka betri tupate mpya, maana yake mwisho wa siku tunaambia mkurugenzi huyu hii kazi haitaki, mpe mwingine. Kwa sababu swala la betri haliwezi likasimamisha gari kwamba msubiri mpaka liandikiwe, mpaka lile si manunuzi, mpaka sio ndio wapi miezi 6, mpaka sio OC hamna, mpaka nani gari limepaki, maana yake lina China.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika Dr. Alex Mrema amesema serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya afya ambapo mpaka sasa wamepokea bilioni 3.88 kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Tanganyika. Neema Huseni, Nipashe Digital.